Bodi ya Utalii ina kazi moja tu kubwa, ni kutangaza utalii wetu. Na sasa wakati ambapo wote tunajua ya kwamba mwaka jana hatukufanya kutangaza utalii kwa kadiri ambavyo tulitazamia kwa sababu ambazo zinaeleweka. Lakini vile vile tunakumbuka, tunafahamu ya kwamba serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi imepanga kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tunaweza kuleta watalii takriban milioni 5. Sasa mkumbuke ya kwamba kwa sasa tu tunaleta watalii kwa mwaka milioni 1.67 hivi. Kwa hiyo mpaka kufika milioni 5 sio kazi ya mchezo. Kwa hiyo Bodi ya Utalii pamoja na ubalozi wetu nchini China kwa kutumia mbinu mbalimbali, kwa kushirikiana na Fashion Tourism, wakaleta huu mpango wa kadi ambayo tutaiwekea saini leo. Tarehe 21 Disemba ubalozi wa Tanzania nchini China kwa kushirikiana na makampuni 17 ya kusafirisha watalii, makampuni 17 ya tour operators. Hawa tour operators hawa ni wale wanaoshughulikia wasafiri au watalii ambao kwa Kiingereza wanaita high end tourists. Kiswahili chake tuseme kwa watalii wanaoenda kwenye hoteli za kifahari za hali ya juu. Hawaendi kuna watalii wa aina nyingi, wengine wanaenda hoteli za hali ya juu, wengine huwa wanaenda hata kwenye makambi, lakini nao ni watalii. Kwa mfano pale Karatu kuna mahali ambapo pamejengwa mahususi kwa watu wa kawaida, wanaweka matenti wanalala, nao ni watalii. Lakini kuna wengine wanaenda kukaa Serena kule juu kule, wengine wanaenda kukaa Sopa, wengine kukaa Melia na kadhalika na kadhalika. Wale wanaoenda kule juu ndio wanaitwa high end kwa Kiingereza, na Kiswahili chake ni wale watalii wa hali ya juu. Lakini tofauti ni hii namna ya kulala na matumizi yao, lakini wanyama wanaona vile vile, kama ni tembo wanaona vile vile na kadhalika na kadhalika. Kila kampuni imeandaa sasa, katika makampuni hayo 17, kila kampuni imeandaa postcard maalum ambazo zimesainiwa hiyo tarehe 21, zilisainiwa na balozi wetu wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki, ambaye kwa kweli lazima kupitia kwenu nimshukuru kwa jitihada zake sana. Mabalozi wetu karibu wote wote wa ulimwengu mzima wanafanya kazi sana kutangaza utalii wetu, lakini kwa kweli hata katika mbio kuna mtu wa kwanza na wa mwisho, hatutaki kusema, lakini mmoja wa wale ambao wako katika hali ya juu sana, Mbelwa Kairuki ametusaidia sana, amekuwa akitusaidia sana na ameendelea kusaidia na anaendelea kusaidia. Lakini na wengine wana sasa hivi kwa kweli mabalozi wetu wote wanafanya kazi nzuri sana. Hivi leo asubuhi nilikuwa naongea na balozi wetu wa Urusi, na jana niliongea naye kuhusu hali ya kuleta watalii wa kutoka Russia. Kwa hiyo mabalozi wetu wote wanajitahidi sana. Sasa baada ya kusaini pamoja na mwakilishi wa shirika la ndege la Ethiopia ambalo ndio lilitumika kusafirisha hizi kadi kutoka China kuzileta hapa, tarehe 1 Januari postcard hizo zilikabidhiwa kwa mwakilishi wa kampuni ya Fashion Tourism ambao sasa ndio waliandaa timu ya kupandisha hizi kadi mpaka kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo walioandaa kutoka hapa Tanzania zilipofika hizo kadi kupandisha sasa kadi hizo mlima Kilimanjaro ni Fashion Tourism, ambao tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Kwa kweli, pamoja na kwamba ni ya biashara ya kwao, lakini wanaitangaza Tanzania sana. Tukio hili lilirekodiwa na kurushwa kwenye vyombo vya habari vya China. Postcard hizi zitawekwa saini leo na mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa TTB pamoja na mwakilishi wa balozi wa China ndugu Wang Siping, ambaye ni cultural counselor. Ni ishara ya kupokelewa hizi kadi hapa Tanzania, kwa sababu hatukuweka ishara ambayo inaonyesha ya kwamba kadi hizi zimepokelewa Tanzania.
Baadaye postcard hizi zitarudishwa nchini China na kukabidhiwa kwenye makampuni hayo 17. Makampuni haya yanatarajia kuzidurufu na kuzisambaza kwa wateja wao ambao wako takriban 4,000 wa makampuni hayo kabla ya tarehe 11 Februari katika kipindi cha mwaka mpya wa Kichina. Inasemea kwamba kuja kufika mwaka mpya wa Kichina, kadi hizi ziwe zimefikia makampuni yote na takriban wale watu wote ambao wanahudumiwa na makampuni hayo. Programu hii ya kutumia postcard inaashiria kuonyesha upendo na kujali watu katika kipindi cha mwaka 2020 ambavyo wote tunajua Wachina hawajaweza kusafiri nje ya nchi yao kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Aidha, kitendo cha kupandisha postcard juu ya mlima Kilimanjaro kinatoa matumaini kwa wote kuwa mwaka mpya wa Kichina utakuwa ni wa baraka na wataweza kufikia kilele cha matumaini yao kwa mwaka 2021, ikiwa ni pamoja na kusafiri nje ya nchi yao baada ya mwaka mzima wa 2020 ambao hawakuweza kusafiri. Napenda nihitimishe kwa kupongeza ubalozi wa China nchini, ubalozi wa Tanzania nchini China kwa juhudi zao wanazoendelea kuzifanya, na vile vile nipongeze juhudi za ubalozi wa China nchini Tanzania kwa juhudi zao za kujitoa kwa hali na mali katika kutusaidia, katika kutupa support, katika kuitangaza Tanzania kupitia bodi ya utalii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tanzania is one of the charming African countries that attracts a large number of tourists from the various countries every year.
今天参加活动的各位朋友都知道，我们的习近平国家主席和马古富利总统在不久前进行了愉快且富有成效的通话。我们的王毅国务委员兼外长刚刚成功访问了坦桑。
Today, as everyone here know, the two countries' presidents, His Excellency Xi Jinping and His Excellency Joseph Magufuli, had a pleasant and fruitful telephone call a few days ago. A Chinese State Council Minister, Foreign Minister Wang Yi, had paid official visit on Tanzania successfully.
习近平主席说，中坦传统友谊是两国老一辈领导人毛泽东、周恩来、尼雷尔等亲手缔造的。中方始终从战略高度和长远角度看待和发展中坦关系。不论国际和地区形势如何变幻，中方始终是坦桑尼亚可以信赖的朋友和同志。我们双方的领导人都表示，中坦是好兄弟、好伙伴。马古富利总统也说，希望深化双方在经贸、投资、农业、旅游等领域的合作。